Ni nadhiri. Watu hawajui. Aliweka nadhiri na akalipwa zile pesa, na ukweli alikuwa faithful, akatoa venye alisema. Nilikukaa chini. Sasa kenye nafundisha, I have a living testimony. Sikufundishi akili zangu na mawazo yangu, no. Na ndiposa nikapewa nikaambiwa ninataka kubariki watu wa Springs. Kama watasikia na waamini, I will bless them. Hawatabaki pale pale. Hallelujah. Ona, nadhiri. The language is not sacrifice. The language ni nadhiri. Hii nadhiri ndio itakupa hiyo sacrifice yenye unataka. Nadhiri ikikaa ndani ya moyo wako. Yakobo anatoka bila kitu, lakini sikia anasema nini? Akaweka nadhiri. Sikia.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo,
Aha. Aha.
na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Aha. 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 Aha.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Aha. Sikia. Nini imempa hizo vitu? Na wewe kwa nini hauna?
Nikisema nitatoa sitoi, nikipata naanza kutumia.
Mam, sema na sauti huko online jamani. Kuna watu wanataka kusikia hii na kuna watu wanaenda kupelekewa hii ujumbe.
Kuna watu wanatoa nadhiri na wakishapokea wanazitumia kwa haja zao.
Sikia. That's the problem. Hiyo ndio shida. Na vitu vyote vinatoka kwako ama vinatoka kwa Mungu?
Wanatoa kwa Mungu,
Nani anatawala vitu vyote?
ni Mungu
Mtu wa kwanza kutoa sio vitu vyenye vinaonekana, anaitwa Yakobo. Akatoa nadhiri. Akasema Mungu akinilinda penye naendapo na nirudishe mahali hapa, kenye atanipa.
nitamtolea.
Ushawahi jua nadhiri inaweza kukupea vitu? Haya.
Hiyo tunaamini sasa.
Oi! Deriki yako hapa as a testimony, living testimony. Wakati nimekuwa Nairobi, yeye ndiye alinihost. Nilikuwa kwa nyumba yake.
Amen.
Mpaka akapiga vitu vingine namuuliza kule hawaletangi kama sisi. Unajua Deriki nilicheka kwa sababu gani? Hapa kama wameamua utakunywa majani, hata kama roho yako haitaki, wana Biblia inasema vyenye vinaletwa kwa meza.
Pokea.
Usiulize maswali, hapo ndio wanakufungia. Asne, thank you for coming. Asante, Mungu awatende mema na bless. Na atawatenda tu. Hata shetani apinge hata akatae. Sasa tunaenda ng'ambo ingine. Hallelujah. Hatubaki pale pale. Mungu anatutenda tu makubwa. Haya. Kama ni strong tea ilipigiwa wapi? We, si mseme strong tea ilipigiwa wapi? Kwani sisi hatuwezi kaa kama watu wa Nairobi? Pale unasikia Nescafe, Nes what? Mpaka tunatembea na hii inaitwa hivi. Yaani ile tray haikuji na mkebe moja, mpaka hata nikatafuta majani nikakosa, kumbe iko hapo na imewekwa kwa mkebe ingine. Alipiga vitu vingine, mimi ndiye ananiambia ati hii inaitwa fulani. Mimi nashindwa na hizi zinapigiwa wapi? Sasa mimi sijui upishi. Mimi nikakuja ni kutoka huko. Jamani, tunaona tumbo langu imesongea.
Sasa ilikataa ku.